Nini kuna watu ambao wanaweza kutimiza malengo katika mazingira yale yale ambayo mimi na wewe tupo, lakini wao wanafanikiwa alafu wengine hawafanikiwe? Utarecall kwenye maisha yako kwamba watu ambao wamepiga hatua, wengine sio kwamba wana akili sana kuliko wewe. Kuna watu wengi ulikuwa unawapita darasani. Mtu mmoja alisema hakuna kitu kinauma kama mtu ambaye ulikuwa unampita darasani afu ana hela kukuzidi. Sasa kuna watu wengi wa design hiyo ambao tunao. Kuna watu wengi ambao tukikaa nao ofisini unaona kabisa huyu jamani ni average, yani ni mtu wa kawaida tu, lakini akianza kukuambia mambo yake anakuambia si una mradi Bagamoyo, si unafuga kitu fulani pale, si afu wewe unajishangaa uko vile vile kila mwaka. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia kututofautisha. Na nafikiri hivyo ndio vitu vya muhimu vya sisi kujifunza zaidi, kwamba tunapokuwa tayari tuna malengo, ni vitu gani ambavyo ni vya msingi ambavyo lazima tuvifahamu ili viweze kutusaidia sana. Sasa mimi nataka nikufundishe kanuni moja tu, sheria moja, ningesema principle moja tu, ambayo nataka mwaka 2020 uiobserve kila wakati unapofanya. Kwa sababu mimi binafsi naona imenisaidia sana kwenye kufanya mambo yangu. Hiyo kanuni inaitwa the law of timing in goal setting. The law of timing, kanuni ya timing. Timing si kila mtu anaelewa. Yaani timing hata mtu ambaye hajui Kiingereza. Nitakulia timing, yani hiyo ndio timing ambayo nazungumza. Unaona? Yaani mlie timing tu, yani ndio timing ambayo naizungumza. Kwa hiyo sio timing ya kwamba ni kitu, timing kwamba kujua ufanye nini, wakati gani na ufanye wapi. Hiyo ndio law of timing. Ukimiss hiyo, unaweza ukawa una talent kubwa, una akili sana, una connection, una watu, una elimu. Ukikosea law of timing utafeli kwenye maisha yako. Na kuna watu wengi leo ambao ukiwaangalia, kuna watu hata mimi nikiwaangalia binafsi namuona huyu jamaa ana kitu cha tofauti sana, ila amemiss tu timing kwenye maisha yake. Amemiss timing tu. Akipatia timing atafika mbali sana kule ambako anaweza kwenda. Kuna watu kwenye football, mimi sio mpenzi sana wa football lakini nafuatilia. Kuna wachezaji nawajua kwenye football, wafungaji, sifa yao kubwa ni right positioning. Yaani yeye mkiwa mnacheza mpira anajua ajiposition wapi ambako akipewa mpira tu anafunga goli. Anaweza sijui kupiga chenga, anaweza sijui kitu chochote. Na thamani yao imebebwa na hicho kitu. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Christopher I. Langan. Christopher I. Langan kwenye utafiti inasemekana ndio mtu ambaye alikuwa na IQ kubwa kuliko Albert Einstein kwenye maisha. Yaani ukifuatilia IQ, Christopher Langan ndio mtu ambaye inasemekana alimzidi Albert Einstein. Lakini huyu jamaa kuna kitu kimoja ambacho aliwahi kukifanya cha tofauti sana. Kulikuwa kuna shindano moja liko kwenye TV linaitwa 1 to 1, 1, 1 to 100, ambayo ilikuwa inaendeshwa na mtu mmoja anaitwa Bob Saget. Kwenye ile shindano ulikuwa unachukuliwa mtu mmoja, alafu wanachukuliwa watu 100. Alafu mnaulizwa maswali. Wote mnaulizwa swali moja. Lile swali mkiulizwa, hawa 100 wote wanaweza wakachangiana wakalijibu. Lakini wewe unatakiwa ulijibu peke yako. Sasa Christopher, na kila swali ukilijibu ukilipatia unapata pesa. Yakaulizwa maswali mfululizo, wale 100 wote wakawa wanakosa. Yeye akawa anapata peke yake. Mpaka akafikisha kiwango cha dola 250,000 anazotakiwa kulipwa. Alipofikia swali la alipopata dola 250,000 akasema naishia hapa hapa. Watu wakamwambia kwa nini unaishia wakati hujawahi kukosa hata swali moja? Maana yake una uwezo wa kuendelea kufanya. Akasema no, no, no. Kwenye maisha hutakiwi tu kujua wakati wa kuingia, unatakiwa pia kujua wakati wa kutoka. Sasa hiyo ndio law of timing. Sasa kwenye law of timing, kwa mujibu wa John Maxwell kwenye kitabu chake inaitwa The 21 Irrefutable Laws of Leadership, amezungumza kuna mambo manne ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ambayo naomba uyaandike ili uelewe 2020 usiangukie kwenye mambo ambayo sio sahihi. Cha kwanza, kuna watu ambao wanafanya vitu visivyo sahihi kwa wakati usio sahihi. Wrong action, wrong timing. Ametoka kwenye mafanikio inspiration, amesikia amekuwa inspired, kesho Jumatatu anaandika barua kuacha kazi. Amefanya sio kwa sababu ni right time, sio kwa sababu ni right thing, ni wrong action, wrong timing kabisa. Kuna watu wameingia kwenye kazi zisizotakiwa na kwa wakati usiotakiwa. Kuna watu wameingia kwenye mahusiano yasiyotakiwa na kwa muda pia usiotakiwa. Ukifanya kitu kwenye wrong time na wrong action, unapata kitu kinaitwa disaster, janga. Sio kwa sababu una elimu, sio kwa sababu una ufahamu, sio kwa sababu hujasoma vitabu, ni nature tu, Ni law of nature kwamba umefanya kitu kisio sahihi kwa wakati usio sahihi, unapata kitu kinaitwa janga. Kwa hiyo kuna majanga mengi ambayo tumeyatengeneza kwa kufanya vitu visivyo sahihi na wakati usio sahihi. Aina ya pili ya watu ni ambao wanafanya kitu sahihi kwa wakati usio sahihi, na hapo wako watu wengi sana wanafanya kitu sahihi kwa wakati usio sahihi. Nitazungumza kwenye field ya public speaking kwa sababu nakutana na watu wengi kwenye field. Kuna watu wengi wana uwezo mkubwa sana wa kuwa public speaker wakubwa. Wana kitu ndani yao cha kuwa public speaker. Ni kitu sahihi kabisa. Wanatakiwa wawe ma public speaker, lakini wanafanya katika wrong time. Anafanya kitu katika muda usio sahihi. Matokeo yake ni nini? Ukifanya kwenye combination unapata kitu kinaitwa resistance. Unapata kukataliwa, unakataliwa kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo sio kwamba sio kitu sahihi, sio kwamba sio mtu sahihi wa kukifanya, lakini ni kwamba umefanya kwenye wrong timing. Nitakueleza utajuaje kama ni time sahihi ya kufanya jambo, lakini nataka nikuonyeshe. Cha tatu, kuna watu ambao wanafanya wrong action at the right time. Wanafanya kitu kisicho sahihi katika muda ulio sahihi. Kitu kisicho sahihi katika muda usio sahihi. Hii tunaita, unakutana na kitu kinaitwa mistake. Hapo unakuwa umefanya kosa. Sasa uzuri wa makosa unaweza ukayarekebisha, lakini kuna makosa ambayo gharama yake ya kuyarekebisha ni kubwa sana, ambayo itakupelekea uchelewe kufika ambako unataka kwenda. Kundi la nne ambalo wewe unatakiwa ukusudie kuwepo ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Hapa ndipo unapata success. Kwa hiyo kuna mtu nimesikia anauliza, nitajuaje kitu cha kufanya? Success formula ni simple. Do the right thing at the right time. That's how success comes. Kwa hiyo kuna possibility mbili kubwa zifuatazo. Ya kwanza, kuna mtu ambaye anachelewa kufanya kitu, kwa hiyo anakifanya nje ya muda. Ana wazo. In fact, research inaonyesha kwamba kila mmoja wetu hapa tulioko ndani ya mwaka mmoja tunapata mawazo mengi sana, lakini katika yale mawazo kuna mawazo manne ambayo ukiamua kuyafanyia kazi yanaweza kubadilisha maisha yako. Katika mawazo yetu tutakapata kwa mwaka kuna mawazo manne, lakini wengi mawazo yao unakuta hachukui hatua yote kuyafanyia kazi. Na huwa nawaambia watu, hakuna mtu mwenye monopoly ya mawazo. Hakuna mtu anayesema hili ni wazo langu mimi. Wazo haliwi lako mpaka umelifanyia kazi, kwa sababu wazo ni roho. Kumbuka, usipofanyia kazi wewe ikajimanifest kwako, itamtafuta mtu mwingine wa kwenda kujimanifest.